Pekee napenda kuleta salamu kutoka kwa mbeba maono, mpakwa mafuta wa Bwana, Apostle Nyakura Onesmo Ndegi. Unaweza kumshangilia Bwana kwa ajili ya mtumishi wake. Tulikuwa likizo nyumbani kabisa kijijini. Asanteni kwa maombi yenu, asanteni kwa salamu zenu za upendo. Tumekaa vizuri, tumejisikia vizuri, tumepumzika na tumerudi na nguvu kubwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yesu amezaliwa. Somo langu usiku wa leo ni kuzaliwa kwa Yesu. Na fungua moja kwa moja kitabu cha Luka sura ya 2 na mstari wa 11. Luka sura ya 2 na mstari wa 11. Umefika au ulikuja hauna Biblia? Biblia inasema, samahani nitasoma kwa Kiingereza. For to you is born this day in the town of David a savior who is Christ, the Messiah, the Lord. Nitarudia. For to you is born this day in the town of David a savior who is Christ, the Messiah, the Lord. Baba Mungu, asante na kushukuru kwa kuwa unaweza. Asante kwa wokovu mkuu uliotutenda. Asante kwa kuzaliwa kwako. Leo maisha yetu yamejaa utukufu kwa sababu ya neema ya utukufu wa milele kwa kumleta Kristo kwenye maisha yetu. Katika jina la Yesu, amen. Somo langu linasema kuzaliwa kwa Yesu. Wanawake wanazaa, hata mimi mwanamke nimezaa, lakini kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa tofauti katikati ya kuzaliwa kwa wanadamu wengine. Yesu alitunga mimba sio kwa mbegu ya mwanaume, lakini nguvu zake aliye juu zikamfunika mwanamke. Oh my God. Mimba ikatunga kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Lakini aliyezaliwa hakuwa mwanadamu wa kawaida, alizaliwa kwa misheni ya ajabu ili ayafaidishe maisha yangu. Wanajiuliza kama tukio la Yesu kuzaliwa lisingetokea tungekuwa wapi? Lakini Yesu alizaliwa ili mimi leo niimbe wimbo mpya. Yesu alizaliwa ili mimi leo nikae nuruni. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza unaona Mungu anasema Na iwe nuru. Kuzaliwa kwa Yesu ni kuja kwa nuru kwenye maisha yetu. Alichosema kwenye Mwanzo 1:3 kilikuwa kinakamilishwa na kuzaliwa kwa Yesu. Sikiliza. Kabla ya Yesu kuzaliwa, Biblia inasema watu walikaa kwenye giza kuu, kwenye giza kuu, na hakukuwa na kitu, hakukuwa na fedha, hakukuwa na mfalme, hakukuwa na mwenye uwezo wa kuwatoa kwenye ile giza kuu. Lakini alipozaliwa, malaika wakashuka wakasema, waliokuwa kwenye giza kuu na washangilie kwa kuwa nuru imekuja. Haleluya. Hivyo Yesu amekuja ili watu wake wasikae gizani tena. Yesu anapokuwepo, giza halina maana. Giza haliwezi kufanya chochote. Haleluya. Ina maana gani? My Jesus. Na shemeji yangu anakaa Tanga, akaniambia alipohamia wakajua yeye ni giza. Kwa mabundi karibu 50 yakahatamia nyumba yake. Kila ikifika saa 9, sio usiku, mchana, mabundi yameatamia, mengine juu ya bati, mengine yameatamia kwenye njia. Shemeji yangu akasema, nilipoyaangalia nikatafakari nuru. Nikasema, shemeji yangu ananiambia, nikasema ile nuru aliyoileta Yesu akawatoa watu kwenye giza kuu, na itande katika hema ya nyumba yangu katika jina la Yesu. Haleluya. Anasema wale bundi waliokuwa wamezoea kuja mahali pale, alipotamka nuru, siku iliyofuata hakukuwa na bundi mpaka leo. Naongea na watakatifu. Anasema kuna siku akakaa, amekaa varandani. Alipokuwa ameketi, akasikia ndani yake, ngoja niimbe utukufu wake. Akamwona nyoka, nyoka mkubwa anakuja kumwelekea. Akasema, njoo na mimi nakujia. Kama una nuru huwezi kuongea maneno. Anamwambia nyoka mkubwa, tema na mimi niteme. Yule nyoka akageuza njia, akapotea. Akasema, hautapotea tu, lazima nikumalize, kwa kuwa wewe ni giza, mimi ni nuru, lazima nikumalize. Alipotoka nje, nyoka amuoni. Akasema, ewe nuru ya Kristo, mwangaze huyo nyoka mara moja. Yule nyoka akatokezea, akamaliza. Nataka nikwambie, kuzaliwa kwa Yesu, aliyekaa gizani, nuru ya Bwana imemzukia. Nasema nuru ya Bwana imemzukia. Pale ninapoishi mimi, nilimkuta jirani yangu. Huyu jirani yangu alikuwa anapigana na mume wake kila siku. Kila siku anapigana, ndoa haina amani. Mwanamke akasema, naitaka nuru yako. Mbona una amani? Naitaka nuru yako. Nikamwambia, unaitaka nuru? Wala hahitaji fedha.
Njoo uchukue bure. Haleluya. Nilipompa nuru, nilipompa nuru inayokaa ndani yangu niliyoipokea kwa Kristo. Haleluya. Ile nuru ikaanza kuangaza kwenye nyumba yake. Nataka nikwambie, ile faraka iliyowafanya wasikae pamoja ikatoweka ghafla. Sikiliza, walikuwa hawajafunga ndoa. Mwanamume akasema tufunge na ndoa, tufunge na ndoa. Wakafunga na ndoa, wakaanza kuwa kama pete na kidole, kwa sababu nuru imeingia. Hivi naongea na mtu mmoja mahali hapa. Tulikuwa tunafanya biashara Kariakoo. Kulikuwa na kitu kinaitwa chuma ulete. Kilikuwa kinafanya kazi kwenye maduka mengine, lakini kwenye ofisi yetu haikuwezekana chuma ulete. Kila aliyejaribu chuma ulete ikawa ni chuma upeleke, kwa sababu chuma ulete haikuwezekana. Walipoenda kwa mganga wakasema, kwa nini haiwezekani? Wakasema ana nuru, ana nuru, hakuna connection. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alizaliwa kwa faida. Nasema Yesu alizaliwa kwa faida. Alikuja ili usikae gizani. Kwa kuzaliwa kwake kulisherekewa na malaika. Siku anazaliwa, Herode akang'amua kwamba utawala wa giza hauna nguvu tena. Mtoto ananyonya, lakini tayari yeye ni nuru ya ulimwengu. Ananyonya, yeye ni nuru ya ulimwengu. Herode anahaha kwamba inakuwaje, tumwangamize, tummalize. Kila njia aliyotumia haikuweza kufanikiwa, kwa sababu aliyekuwa anashughulika naye, ijapokuwa alikuwa mchanga, alikuwa ni mfalme juu ya yote. Bwana asifiwe, watu wa Mungu. Haleluya! Naiona nuru inang'aa kwenye maisha yako. Wanaokutafuta wamepoteza uelekeo. Nasema kila kibaya kimeharibiwa, kila madhabahu imeharibiwa, kwa kuwa Yesu aliyezaliwa anaishi ndani yako. Ni hasara kuishi bila Yesu, kwa kuwa alikuwa ni Mungu. Kujifanya mwanadamu ilikuwa tu ni kwa sababu ametupenda. Utakiwe kuishi na dini. Dini haina nuru. Hata dini yangu ya Living Water, nikimuondoa Yesu, haina majibu. Kinachonifanya nione fahari kuwa Living Water ni hiyo nuru niliyoipokea ndani. Kwa hiyo dini yangu haina majibu. Una dini hauna nuru, wachawi wanakukaba wanavyotaka. Una dini hauna nuru, chuma ulete zinakuja zinavyotaka. Una dini hauna nuru, wanakutumia magonjwa wanavyotaka. Kuna baba miaka 80 alikuwa jirani yangu. Wakati huo mimi nasoma sekondari. Huyu baba alikuwa anaendesha taksi. Akiwa amerudi kwenye shughuli zake, amepumzika, wakamtengea chai, akanywa, akamaliza, akasema ngoja nioge. Alipoingia bafuni, likapita lisaa, yakapita masaa mawili, yakapita matatu, wakasema ijapo ni baba, tutavunja mlango. Kwa sababu waliita miito yote haitiki. Sema tunavunja mlango. Walipovunja mlango, wakuta damu inatoka puani, inatoka masikioni, mdomoni, kwenye macho, wameshachukua. Kwa sababu gani? Kama una nuru, kama una nuru, wanaamua wanachotaka.
Wanaamua wanachotaka. Jamani, Yesu alikuja ili hayo yaweze kuyashindwa maisha yako. Mtego utakaotegwa, hata ukanyage nini, huo mtego hautatega maisha yako katika jina la Yesu. Kwa sababu unayo nuru. Huyu Yesu aliyezaliwa ana haja ya kuizaa roho yako mara ya pili. Ukumbuke nuru hii ina maajabu. Kuwepo kwa nuru ndani yako ni kuwepo kwa uungu. Na unapokuwa na hii nuru, my God, unalala kama mtoto mchanga. Haleluya. Unalala. So mara ubebwe. Kuna mmoja alikuwa mtangazaji wa ITV, mdada mrembo. Akiamka asubuhi, alilala kitandani usiku. Akiamka asubuhi anajikuta kwenye store ya mkaa. Siku moja akiwa anatoka airport, alifika hapo panaitwa hapo darajani, hapo darajani kwenda Tangibovu, kulikuwa na mti. Alijikuta gari yake iko inaning'inia juu ya mti, na yeye yuko ndani juu ya mti. Walimfanyia vituko vya kila namna. Alipoolewa, aliolewa msichana mrembo. Mwanaume akimwangalia hivi anasema, he, mbona lisimba? Sisi tunamwona mwanamke mrembo. Mume wake anasema, he, mbona lisimba? Mwanamume alibeba begi akakimbia, kwa sababu anaona simba. Lakini walio nuruni, walio nuruni hawatafanywa vinyago katika jina la Yesu. Ni wakati wako kuyaishi maisha. Yesu anakupenda. Kuna mwanamke juzi alikuwa anashuhudia hapa, anasema tumbo langu lilikuwa limeoza, nina mauvimbe hayaeleweki, simtaki mume wangu, nina manyama kwenye njia ya haja kubwa yamejaa, siwezi kila kitu. Lakini nilipokuja kwenye nuru, manyama yakakatika, mauvimbe yakang'oka. Hey, haleluya! Kwenye nuru kuna raha. Alizaliwa upate faida, alizaliwa upate faida. Yeye anasema, tazama nasimama mlangoni nabisha. Muumba mbingu na nchi ni mnyenyekevu kweli kweli. Anasema, tazama nasimama mlangoni wa moyo wako nabisha, ukisikia sauti yangu na kunifungulia mlango wa moyo wako, mimi niliyeumba vyote nitaingia kwako, nitakaa na wewe, nitakula na wewe, nitatembea na wewe, nitashinda na wewe, nitakuinua, nitakupeleka viwango, nitakutambulisha kwa upya, nitakupa kibali, nitakupa heshima, nitakutegemeza. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Kuokoka sio ushamba. Kuokoka sio dini. Kuokoka ni kupata maisha. Alizaliwa ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Uzima sio uhai. Kupumua hakumaanishi uzima. Alipokuja tuwe na uzima, alitukuta tunapumua, lakini anataka tuwe na uzima. Uzima ni uhai wa kiungu zaidi ya pumzi ya kawaida. Huo uhai wa kimungu ujapokufa unaishi. Huo uzima wa kimungu ukikaa ndani yako, hakuna uchawi unaokuweza, hakuna uganga unaokuweza, hakuna uharibifu unaokuweza. Hata ukiondoka, unaondoka kwa sababu majira yako yamefika. Sio mtu anaamua. Na kuanzia leo kwa jina la Yesu, hakuna atakayeamua wewe uondoke.
Mpigie Yesu makofi na sifa. Nataka uishi mtaani kwa ubabe. Uishi mtaani kwa kujiamini. Unayeniona hapa, niliokoka mwaka 87. Nimeokoka kumfuata Yesu. Wewe unayo hatima. Wokovu ulionichukua mpaka leo, my God, ndio wokovu utakaopeleka viwango ambayo mama yako baba yako hajawahi kufikiri. Ni wakati wako kumpa Yesu maisha. Ni wakati wako kumpa Yesu maisha. Uko hapo unasema leo naitaka nuru. Naitaka nuru. Nataka uinue mkono wako juu pote ulipo. Nataka niombe nawe hapo ulipo kwamba leo naitaka nuru. Inua sana kujidai, kwa sababu siku moja niliinua kujidai mno. Sema naitaka nuru. Simama kwa miguu yako hapo ulipo kwamba naitaka nuru. Nataka niombe na wewe. Naitaka nuru jioni usiku wa leo. Oria maseketaya bara. Ora maseketaya mana. Rebo seketaya ma. Robe seketa. Ria manokope. Rema seketa. Ni wakati wa kuokoka. Ni wakati wa kumpa Yesu maisha ili kuzaliwa kwake kuwe na maana kwenye maisha yetu. Hatuwezi kusherekea kuzaliwa kwake kama hajakaa mioyoni mwetu. Ni wakati huu sasa, popote ulipo. Oh my God. Nataka sasa mtendakazi ulioko hapo msaidie mtu. Mtendakazi ulioko hapo. Simama kwa miguu yako wewe ambaye uko tayari kumpa Yesu maisha yako. Oh, sijajua kanisa mpo. Jamani, sinisikie tu sherehe kwa Bwana. Kuna watu wako kule gizani kabisa. Hebu nipungie mkono kwamba leo nayatoa maisha yangu kwa Yesu. Leo nampa Yesu maisha yangu. Leo nampa Yesu maisha yangu. Simama hapo ulipo, nataka niombe. Nataka niombe. Mlete huyo mtu hapa mbele, tuombe naye kwa ujasiri kabisa. Oh, asante Yesu. Hakuna usiloweza. Hakuna. Bado nawasubiri, naomba tusimame kanisa. Hakuna. Asante Yesu. Hakuna. Hakuna usiloweza. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Hakuna. Na kusubiri kumpe Yesu maisha yako. Usitoke kwenye ibada hii bila kumpa Yesu maisha yako. Oh, asante Yesu. Oh, asante Roho Mtakatifu. Namsubiri na mwingine na mwingine kwamba sasa niko tayari kumpa Yesu maisha yangu. Nimeamua kuokoka. Siku ninaokoka mimi ilikuwa ni mbele ya hadhara kubwa. Nikasema Yesu ninakuamini. Yesu nakutaka. Wewe ni wa thamani kwangu. Uliziacha mbingu, uliacha enzi na utukufu ukaja kwangu. Leo hii mimi ni wa kwako, nimekupokea. Oh Jehova, asante. Naomba mtendakazi tumsaidie mtu. Asante. Gloria Mase. Msaidie kumuongoza sala ya toba. Asante. Nyosha mkono wako waelekea dakika moja. Asante. Asante. Uko mtu mahali hapa. Asante. Unapitia mazingira magumu. Haki zako zimechukuliwa. Unaona umeonewa. Moyo wako umeinama. Tunaingia 2022 lakini moyo wako unasikia, unaona kuchoka. Kama unajitahidi Lakini kuna kitu kimeathiri utu wako wa ndani. Nataka niombe na wewe. Asante Yesu. Lakini kuna mtu pia oh great God. Oh great God. Kuna mtu uko hapa. Oh, asante Yesu. Unao ripoti ya daktari, umeandikiwa una magonjwa na unatumia dozi. Namuona kuna mtu ambaye moyo wake ni mpana. Oh my Jesus. Moyo wako ni mpana, unasumbuliwa na tatizo la moyo na umeshaanza dozi, uko mahali hapa. Neema ya Roho Mtakatifu iko hapa kuponya. Kama unaamini, inua mikono yako popote ulipo. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Naomba mtendakazi mwekee mkono hapo. Oria maseketa. Ora baseketa. Yes seketa babasa. Mtendakazi, naomba wekee mkono hao watu. Oh. Oh, asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Unasumbuliwa na utasa. Oh, haleluya. Upati mtoto. Umeshatumia njia nyingi. Ukuu wa Bwana uko mahali hapa. Ukuu wa Bwana uko mahali hapa. Kuna mtu mahali hapa hapati mtoto. Eseketaya baraba. Reketara babasa. Inua mkono wako popote ulipo. Popote ulipo. Asante Roho Mtakatifu. Pastor Kate, asante Roho Mtakatifu.
Weza,
Asante Roho Mtakatifu.
kuna usilo weza, hakuna usilo weza, hakuna usilo weza, Yahweh, hakuna usilo weza,
Asante Roho Mtakatifu. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Uwepo wa Bwana uko mahali hapa. Nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Ori ya mama na keta ya baraba.
hakuna usilo weza,
Rebo sekete rebo samana. Yes sekete rebo seketa. Hey!
hakuna usilo weza. Hallelujah, hallelujah, hallelujah,
Wakati huu miujiza mingi inakwenda kutokea mahali hapa. Miujiza ipitayo kawaida. Kwa sababu wakati tunamsifu, nuru yake itatanda mahali hapa. Hakuna muujiza ambao hautatokea. Hakuna muujiza ambao hautatokea. Kwa hiyo si tulioko nyuma kule ambako hakuna taa. Tutakapoanza kusifu, uje hapa mbele kabisa. Kwa sababu wema wa Bwana utamgusa kila mmoja aliyemaanisha kukutana naye. Hatukuja hapa kwa ajili ya show. Tumekuja hapa kumshukuru Bwana kwa sababu amezaliwa, kwa sababu ameachilia nuru yake, ameachilia uzima wake, ameachilia nguvu zake. Usiku wa leo tarajia yasiyotarajiwa na wanadamu. Usiku wa leo ujifunue ili Bwana afanye miujiza. Oh, ya mama sekretari.
hallelujah. Hakuna usilo we Bwana, hakuna usilo we. Hey! Mwambie Bwana hakuna Yahweh. Inua mikono yako juu, inua mikono juu, inua mikono. Yahweh, hakuna, hakuna. Mashekarabosa.
Mpigie Yesu makofi. Unaweza kumpigia Yesu makofi kabisa.
Mamajusi walipopata taarifa kwamba Yesu amezaliwa, walichukua manemane, wakachukua na uvumba, ili waende kumpelekea sio mama yake Yesu, waende kumpelekea aliyezaliwa Yesu. Wakamwabudu, wakamtumikia. Na mbele za Mungu ikawa ni heshima, ikawa ni ibada, kwa kuwa walichokifanya ni kama kuisherehekea nuru. Kilikuwa ni kitendo cha imani, kwa sababu Yesu alikuwa ni mtoto. Lakini walichokifanya kilikuwa ni mbele za Bwana, kikaandikwa. Leo Yesu anakaa mioyoni mwetu, amefanya maajabu ya kutisha. Wala sihitaji kushawishi kuja kumwabudu usiku wa leo. Sijui umekuja na nini, naomba ukusanye ulichokuja nacho ili kumletea ibada. Oria maseketaba. Hakikisha unachomletea kina uhai, kina harufu njema. Oria masa. Inua mikono yako, inua mikono yako. Sema, ewe Bwana Yesu. Eric, inua mikono yako. Asante Yesu. Sema, ewe Bwana Yesu, nimekuja kukutumikia, na hii ndio dhabihu yangu, ikionyesha sherehe ya moyo wangu kukuelekea wewe uliyefanya miujiza ya kupitiliza. Leo ni tarehe 25. Huu ni miujiza mkubwa, na hii ndio asante yangu mbele zako. Pokea Bwana, uwe radhi na maisha yangu, na unijaze kila utukufu wa neema yako. Asante kwa kunibariki mimi na watoto wangu na watoto wa watoto wangu, katika jina la Yesu. Karibu mletee Bwana.
Haleluya. Hakuna usilo we. Fungua kinywa chako mwambie Bwana hakuna usiloweza. Haleluya. Paza sauti yako mwambie Bwana hakuna usiloweza. Mwambie Bwana kwa sauti